Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Naitwa Simon Mnkondya, mimi ni mkurugenzi wa kampuni ya Vanilla International Limited, lakini pia ni mwanzilishi wa kampuni ya Vanilla International Limited na kampuni zingine. Niliitisha semina hapa Mwanza, niliweza kukusanya watu wengi sana hapa, takriban watu 700 wameweza kuhudhuria katika semina yetu ya hapa Mwanza. Najaribu kufikiria kwamba kama tumefanya matangazo takriban kwa siku 3-4 na watu zaidi ya 700 wameweza kuhudhuria katika semina yetu ya kilimo cha vanila hapa Mwanza. Ninaona kwamba kuna mwanga mkubwa sana wa wanakanda ya Ziwa kupenda kuwekeza katika kilimo cha vanila. Mwitikio ambao tumeupata kutoka kutegemea kupata watu 100 mpaka tukapata watu takriban 700 ni mwitikio ambao ninasema kwamba ni mwitikio chanya. Jaribu kufikiria hao watu walikuwa na shughuli mbalimbali za kibiashara na shughuli zingine, lakini wamekuja hapa kuhudhuria katika semina ya kilimo cha vanila kwa ajili ya kuweza kujua kwa nini walime vanila, na wengi wao wameonyesha nia kubwa sana ya kulima vanila. Mpaka sasa hivi takribani watu 170 wameweza kujirejista kwenye daftari yetu ili kusudi waweze kulima vanila na kampuni ya Vanilla International Limited. Hatujawalazimisha na hatujawashawishi kwa bunduki. Tumeongea nao, tumewaelimisha, wameweza kujua umuhimu wa kulima vanila.
Kwa majina naitwa Bayege Mbugani, nakaa Bariadi, mkoa wa Simiyu. Nimekuwa mmoja wapo kabisa wa kwanza Simiyu nzima kwenda kushuhudia uwekezaji wanaowekeza Zanzibar kwenye zao la vanila. Nilipofika pale nikawa na mwamko moja kwa moja, nikaamua kwamba na mimi niwekeze zao hili la vanila, kwa sababu tumehangaika sana muda mrefu, tunawekeza habari za ufugaji wa ng'ombe na vilimo vya kawaida kama mahindi, mpunga na nini na pamba, ambacho sasa kilimo hicho hakitupatii hela kwa muda mwafaka. Ndio maana sasa ikabidi sasa tulipolipata hili zao limetupa mwanga mzuri sana. Ndio maana hata mimi Watanzania wenzangu na Wanasimiyu wenzangu na wafugaji wenzangu na waasa tu kwamba tujaribuni kuliona sasa hili zao la vanila kwamba ni zao ambalo linaweza likakusaidia hata kutoka kwenye mfumo wa ufugaji ambao tunahangaika na malisho na mambo mengine.
Kwa jina naitwa Lea Herman George, ni mkazi wa Mwanza. Mimi ni mkulima, najishughulisha kulima, nalima vanila, nalima pia mahindi, nalima na mazao kama vile maharage, lakini hii ni zao ambalo niliweza kusoma pale Bukoba kama kwa muda wa mwezi mmoja. Nilijifunza juu ya hili somo, ni somo ambalo ni zuri sana. Tunawaomba serikali washughulikie hili swala, watuangalie sisi vijana tunaweza, tukiwezeshwa tunaweza. Hata kama kuna baadhi ya vijana wataendelea na biashara zingine, lakini nafikiri namba moja ni hili zao. Tunaomba ushirikiano mkubwa sana kwa vijana ili tuweze kujikita na hili zao.
Naitwa Dora Bernard Ng'wandu, ni mkazi wa Mwanza. Nimeifurahia semina na semina imeenda vizuri. Nilichojifunza kitu kikubwa ni uwekezaji. Hata katika sisi kwenye jamii tuna vikundi vingi, lakini hatujui namna gani tutawekeza pesa zetu. Kama serikali tunaiomba itushike mkono kwenye hili zao. Hili zao lina hela na watu wakiwa katika vikundi wanaweza wakafanya vizuri zaidi. Kuna vikundi kama serikali ilituunga mkono kwenye vikundi vya halmashauri, walitukopesha halmashauri, lakini zile pesa za halmashauri zikienda moja kwa moja kuelekea kwenye zao la vanila, pesa zikaingia na mfumo ukawa moja kwa moja zinaenda ili ziende kwenye zao la vanila, hili liweze kutuwezesha kiuchumi. Maanake tumeona kuwekeza kwenye vanila ni ndani ya miaka 60 unaendelea kula faida. Kwa hiyo sio kitu cha kuweka na Na kwenda na kuisha kwa muda mchache, ni kitu kinaenda kwa muda mrefu. Watu wengi wako mtaani hawajui nini cha kufanya, hawana ajira, lakini hata pesa zinazokuja kwa serikali tunazozijua tunachukua kwa vikundi hazina riba, lakini zikienda kwenye zao la vanila tukawekeza pale tutapata faida nyingi, kwa sababu tutairudisha kama ilivyo, na watu wengine, wamama wengine, vijana wengine wataweza kuzikopa pia, na wakiingia kwenye zao hilo hilo watapata faida zaidi. Yaani tutapata kwa wingi. Kundi la kwanza tutachukua pesa serikali watatupa, na hizo pesa zipo, lakini hazijui zinaelekea wapi. Watu wengi wanapewa, lakini hazijui zile pesa zinaenda kufanya nini. Kwa hiyo zile pesa zikielekezwa moja kwa moja kwenye zao la vanila tutafanya vizuri zaidi, na watu wengi watajiokoa kiuchumi, kwa sababu zitaenda grupu la kwanza likiisha, watawekeza, watapata faida, na faida ni ya muda mrefu. Likija grupu lingine tena wakipewa vile vile, serikali itakuwa imefanya kitu kizuri sana, kwa sababu tutawekeza kwa muda mrefu.
Na mtatoboa kama mmeshindwa kwenye mpunga na mahindi?
Kwenye zao la vanila tutatoboa, kwa sababu ni uwekezaji wa kiasi chochote. Haina kwamba ukiweka pesa nyingi ndo wanakupokea. Wanapokea watu wa aina yoyote, uwe nacho kingi uwe nacho kidogo, ukiwekeza utatoboa, na serikali wakitushika mkono tutatoboa vizuri mno, kwa sababu fursa inajieleza na inalipa.
Ni uwekezaji ambao utafanya kaya ziweze kunufaika, kuweza kuwa na nyumba ambazo ni bora, watu wapate mahitaji yale ya msingi ambayo ni mazuri. Lakini kiuhalisia ni kwamba mapokeo ya hapa Mwanza yanatufanya twende tukafanya semina tena pale Kahama siku ya Jumatano tarehe 18 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.